Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hiyo haitoshelezi ikawa sababu kwa upande wake, kwa sababu kwanza mizigo iliyotakiwa kufika hapa, mheshimiwa, mpaka kukamilisha mradi ni kama container 60 zinahitajika. Sasa hiyo unayosema iko Dar es Salaam ni sehemu ndogo sana, ni kama hayo.
Hii meli leo nilitarajia niikute kwenye maji. Hii meli leo nilitarajia muwe mna test mashine. Haijaingia kwenye maji na hamjajaribisha. Tatizo ni nini?
Kuto kujaribisha kuingia kwenye maji ni kwa sababu haijafikia hatua hiyo. Hata hiyo propulsion ndio inakamilika sasa hivi. Huku juu bado tuna ghorofa moja inadaiwa.
Tumelipa asilimia 80, kazi ya asilimia 65, mlipaswa kuwa asilimia 95 kwa malipo haya ya asilimia 80. Kampuni tuliyotiliana mkataba na sisi ni Gas Entec ikishirikiana na kampuni ya Kanka. Wameuza share, wameuzia kampuni nyingine inaitwa Konkje. Nyie mna taarifa?
Kampuni iliyoingia contract hapa ni Gasintech Joint Venture Kanam na Suma JKT.
Sawa.
Kwenye execution sasa, wakati wanaendelea execution hii Gasintech wanaendelea execution, maneno yakaja, hii imenunuliwa na kampuni moja ya mafuta NLG imenunua hiyo kampuni Gasintech, imenunua share zake, zimenunuliwa na kampuni nyingine, share zimeuzwa,
Gas Entec imenunuliwa na kampuni nyingine, maana yake share zimeuzwa. Kwa hiyo huyu aliyeweka mkataba na sisi ameshauza, kwa hiyo hayuko tena hapa.
Ameuza share.
Maana yake yule ndio atakuja hapa ndio mwenye share.
Na bado yule alivyouziwa, sikufuatilia, aliyouziwa walikuja hapa tukifanya mahojiano, yeye mwenyewe anasema wakati anauziwa hakutambulishwa kwamba kuna mradi wa meli.
Kuna mradi wa meli. Wafanyakazi 118 wamebaki 27. Hawa ndio hakika watabaki hao 27. Kwa nini wanaondolewa wakati kazi inaendelea?
Huyu ameondoka,
Na sisi tumeshalipa zaidi ya asilimia 80. Tuna uhakika na hilo?
wana wa.
Afisa uhamiaji yupo?
Nipo.
Njoo. Tumesaini mkataba na kampuni. Kampuni imeuza share kwa kampuni nyingine. Na kwenye mikataba ya kuuziana wale hawana uhakika kama hawajaambiwa kama wana kazi ya ujenzi wa meli. Sisi tumelipa mpaka asilimia 80. Kazi imefika asilimia 65. Wala haijafika huko asilimia 95 ya asilimia 80 inayotakiwa. Meli haijaingia kwenye maji. Injini haijatestiwa. Hao wameshauza kila kitu. Kuanzia sasa chukua passport za hawa wote walioko hapa. Shikilia wewe, zikae serikalini. Wabaki hapa mpaka wamalize kazi.
Sawa.
Watakwenda kukabidhi share zao mpaka wamalize meli yetu.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Fanya hiyo kazi sasa hivi, mimi naenda Sengerema nikute umeshachukua passport zote.
Sawa.
Hatuwezi kubabaishwa, huo ni ujanja.
Ndio.
Meli inatakiwa iwe imekamilika leo kwa asilimia 95, lakini iko asilimia 65. Ilitakiwa tulipe fedha asilimia 80, meli ikiwa asilimia 95. Tumelipa asilimia 80 tukiwa asilimia 65 ya ukamilishaji. Meli itakuwa itestiwe kabla haijajengwa ili bodi lote yetu jiridhishe kama injini imetestiwa.
Ndio.
Wakati wana test hakuna Mtanzania aliyekwenda kule kwenda kutest. Mmeleta li mashine hapa, hatujui kama linaunguruma, mmelipachika huko, hatuna uhakika. Mmejenga, mmezuia, injini iko chini, hatujui kama ni nzima. Alafu leo mnapunguza wafanyakazi kutoka 118 mpaka wanabaki 22. Na fedha tumeshalipa. Alafu anasema kuna mizigo huko Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mizigo kule, kulishindwa kuleta hapa mpaka mpunguze wafanyakazi 118 wabaki 22. Alafu kampuni imeshauzwa, shares zimeenda mahali pengine. Hao watabaki leo hapa.
Ndio.
Wakiondoa wale 28 kesho, wakipanda ndege nyinyi mtakuwa na taarifa. Chukua passport zote.
Sawa mheshimiwa, tutatekeleza sasa.
Na wafanye kazi hapa, hakuna kutoka mtu hapa mpaka meli inakamilika kwa asilimia 100.